Naam, karibu tena mtazamaji. Zaidi ya vijana 750 waliokuwa wakiishi eneo la Dongo Kundu wamepokea mafunzo ya kiufundi ili kujitayarisha kwa kazi katika mradi wa Dongo Kundu. Miongoni mwa waliopokea kozi za kiufundi ni magenge ya vijana waliokuwa wakiwahangaisha wenyeji eneo la Likoni. Vijana hao wamepokea vifaa vya kazi kwa ushirikiano na halmashauri ya bandari nchini KPA. Francis Mtalaki alihudhuria hafla ya kufuzu kwa vijana hao katika taasisi ya Mtongwe.
Hawa ni baadhi ya vijana 750 waliokuwa wakiishi Dongo Kundu, sehemu ambayo mradi wa eneo maalum la kibiashara ya Dongo Kundu umeratibiwa kutekelezwa, wakipokea mafunzo ya kozi mbalimbali za masomo ya kiufundi. Na kufuzu kwao hii leo ni mojawapo ya jitihada za kuwapiga jeki wenyeji kunufaika na ajira zinazotokana na mradi huu.
Program ambayo tuko nayo hapa ya kutoa hii taaluma ni part of ile program ambayo inaitwa livelihood restoration, kwa sababu sasa maisha ya wale wananchi ambao walikuwa wanaishi pale sehemu ya mradi unaenda kubadilika, na sasa tungependa pia wapate taaluma ili waweze kujinufaisha na zile nafasi za kazi ama zile opportunities zingine ambazo ziko pale katika Special Economic Zone.
Hilo ni jambo ambalo linaongeza uchumi, na zaidi hii somo ambalo linafanywa katika hii chuo inasaidia katika kitu ambayo inaitwa drivers of economy, zile ambazo zinasukuma uchumi, zile courses ambazo zinaitwa skill manpower.
Tunajua it is high time, lazima to move kutoka kuwa sisi tunataka tu kuajiriwa na tuende katika ulingo ya kwamba hata sisi tunakuwa waajiri, kwa sababu leo ukiwa wewe umefungua karakana yako ya carpentry unaweza hata kuajiri wengine na ukajiajiri mwenyewe.
Kufikia sasa zaidi ya kampuni 90 au wawekezaji wametuma maombi kwa serikali kupitia halmashauri ya bandari KPA kitaka kuwekeza hapa. Vijana hawa ni mojawapo ya mikakati ya kuhakikisha kazi zitakazobuniwa wamefaidi.
Wafanyikazi kama 1,000, wengine 500. Kwa hivyo tunaomba wakazi wa Likoni na wale majirani zetu, leteni watoto wenu hapa Mtongwe Vocational Training Center ambayo pia imekaguliwa na imechaguliwa kama Center of Blue Economy.
Na tunajua wale wote walio benefit ni watu ambao walikuwa hapo, ni watu ambao wamekuwa na mashamba hapo na ardhi hapo, wengine wanaishi hapo, wengine pia wanaishi kando, walikuwa wanafanya kilimo.
Halmashauri ya bandari imewekeza zaidi ya shilingi milioni 70 kwa mradi huu, mradi ambao kufikia sasa fidia imelipwa kwa wakazi na kupewa makazi mbadala ili kutoa nafasi kwa mradi huu wa kiuchumi kung'oa nanga rasmi.
Kwa sasa tumekuwa na hiyo mambo ya the Resettlement Action Plan ambayo tumefikia kwa awamu ya implementation. KPA tayari imefanya malipo ya yale compensation na pia imeshatoa ardhi ya resettlement.
Wale waathiriwa Dongo Kundu Special Economic Zone wameanza kupata zile compensation zao, na tunasema kwa sababu sio wote waliingia kwa hii mradi, wale vijana wengine ambao wangetaka kupata hizi taaluma, tunaomba wazazi wasitumie pesa na starehe tu, walipie vijana wengine wakuja fanya hizi courses ndio wakuja kufaidika na huu mradi.
Pengine zile kazi zikija na wale investors ambao wengi wanataka kuanza kuingia katika sehemu ile, watakuwa pengine hawana taaluma. Kutatakana masonry, kutakuwa hawana taaluma. Kutatakana plumbers, kutakuwa hawana wale wana taaluma. Kutatakana watu ambao wanafanya tailoring, pengine watakuwa hakuna. Hivyo basi tunajitayarisha ili zile kazi zisiende kwengine. Kwanza waangaliwe watu wa Likoni. Watu wa Likoni ikiwa ni taaluma fulani pengine haipatikani, basi tutaangalia within Mombasa County.
Baadhi ya vijana pia walionufaika ni wale waliokuwa wakijihusisha na uhalifu, na baada ya kufuzu, asasi za usalama zimekariri kuwa mradi huu utaboresha usalama eneo la Likoni na vijana kupata ajira.
Hapa na waona wengi ambao walikuwa kwa maskani, lakini kwa sababu ya huu mradi wa Dongo Kundu umefanya wengi wako hapa wametoka katika magenge, na tunawaombea.
Kweli kwa mambo ya usalama najua itapungua kwa sababu hawa vijana walikuwa idle, hawakuwa wanafanya kazi, sasa wamekuwa engaged.
Francis Mtalaki, Runinga Citizen, Mtongwe, kaunti ya Mombasa.